Ndugu, nimetoa albamu, sio albamu ya nyimbo nyingi, ni nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza, Yesu ni furaha yangu. Wimbo wa pili, heri mtu anayeamini. Wimbo wa tatu, usinipite Mwokozi. Ndugu yangu, tunakwenda kuanza mwaka wa 2023, lakini tutapitia mengi, lakini kichwa zaidi sana cha albamu hii au message ambayo inapeleka albamu hii inasema, msidanganyike, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza 15:33. Acha kwanza tuangalie hapa tuseme. Anasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tena narudilia, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndugu, tumeanza mwaka wa 2022, tulianza niseme hivyo, ukawa na hamu ya kumtumikia Mungu, ukawa na hamu ya kumwimbia, ukawa na hamu ya kufanyia kazi. Inaweza ikawa kutoa sadaka, kujenga kanisa, kujenga vitu vingine vingine ndani ya kanisa. Unaweza ukawa ya kuwa mchungaji, hamu ya kuwa mchungaji, hamu ya kufungua huduma, hamu ya kufungua kanisa, hamu ya kufungua maombi, huduma yoyote ile unayomtumikia Mungu. Ulianza ukapitia mengi mwaka wa 2022, lakini kwa sasa tunaenda kumaliza mwaka huu. Nataka nikwambie kwa message hii, wewe ambaye unataka kumtumikia Mungu, wewe ambaye unataka kusimama na Mungu, Biblia inasema usidanganyike, kwa maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu watakucheka, kuna watu watakudharau, kuna watu watakuita wewe hujasoma, kuna watu watakuita wewe hujui unachokifanya, kuna watu watakuona wewe ni mpumbavu, hujawa na akili, hujawahi kuwa na akili kabisa, wewe ni mjinga. Lakini haya yote ni mazungumzo mabaya. Ukiyafuata na kuanza kujibiana na mazungumzo hayo, nataka nikuambie mwaka unaokuja wa 2023 utahangaika, utakuwa mwaka wa kupotoka, utakuwa mwaka ambao hauna furaha kwako. Ili usiingie kwenye mazungumzo mabaya, wale watakao kusema, watakao kuvunja moyo, hao waambie Bwana Yesu atakufariji. Waambie Bwana Yesu anajua unachokifanya. Ufanye kazi ya Mungu kwa kumfurahisha mwanadamu. Ufanye kazi ya Mungu kwa kumwinua mwanadamu. Unafanya kazi ya Mungu kwa kufanya nini? Kwa kutumikia Mungu ili jina lake lipate kupata utukufu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mazungumzo mabaya utayapata mwaka unayokuja. Tabia mbaya, watu watakuteta wewe unaoongoza kanisa, wewe unayoimba, mambo mengi yatatokea, lakini Biblia inasema msidanganyike, yani usidanganyike kufuata mazungumzo haya. Kukaa kwenye vikundi hivyo vya mazungumzo mabaya vinaweza vikaharibu tabia njema ambayo Mungu amekuwekea. Mungu amekuwekea uimbaji, amekuita kwenye kuongoza ibada ndani ya kanisa, anakuita kuwa mchungaji, amekuita kuwa bishop, kuwa mtu fulani ndani ya kwenye ufalme wake. Lakini mazungumzo mabaya yanaweza yakaharibu tabia yako njema ambayo au mipangilio yako njema ya kumtumikia Mungu. Usikate tamaa wanapokucheka, usikate tamaa wanapokuhuzi. Hata twende tusome kwanza Mathayo 5, tuone kama tunaambiliwa nini. 5 kuanzia hapo. Mathayo 5 kuanzia hapo nasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Sikiliza, watu watakucheka mwaka unaokuja kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Watu watakucheka kwa sababu unafunga kitambaa kila wakati. Watu watakucheka kwa sababu umeachana na makeup. Watu watakucheka kwa sababu umeachana na umalaya. Watu watakucheka kwa sababu wewe mwanamke uvaa suruali. Watu watakucheka kwa sababu unaishi maisha ya kimungu Watu watakuona wewe ufai, watu watakudharau, watakuona kabisa ufai, uendane na ulimwengu wa sasa. Lakini sasa Mungu au Yesu Kristo aliona makutano, aliona wanafunzi nao wamekuja kwenye mlima. Yesu alifumbua kinywa chake akaanza kuwaambia makutano kama anavyoniambia mimi, kama anavyokuambia wewe. Akasema mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Heri wewe uliyekuwa maskini wa roho. Unapokuwa maskini wa pesa, unahitaji kupata pesa zaidi. Unahitaji kufanya kazi ili upate pesa zaidi. Unahitaji kukesha kazini bila kulala ili upate pesa zaidi. Unahitaji kufanya ma overtime. Unahitaji kutumika even ma weekends ili upate pesa zaidi, labda ununue kile kitu unachokihitaji. Lakini sasa Biblia inasema wewe ni maskini wa roho. Heri wewe maskini wa roho ambaye una uhitaji wa nini? Wa neno la Mungu. Mungu anasema atakujazia, kombe lako litajaa. Akasema tena, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Ukiwa na huzuni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, ukiwa na huzuni kwa ajili ya kutumikia Mungu, Mungu anasema atakufariji. Mwaka unaokuja uwe mwaka wa kufarijika katika jina la Yesu Kristo. Mwaka unaokuja uwe mwaka wa kushinda jaribu katika jina la Yesu Kristo. Mwaka unaokuja uwe mwaka wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Marafiki wako ambao utatembea nao, wa marafiki ambao wana mazungumzo ya kimungu, majirani ambao utakuwa rafiki utajihusisha nao, wao wajirani ambao wanapenda Mungu, wakiwa ambao hawajiandana na neno la Mungu, hawajataka kutumikia Mungu, basi mazungumzo yao yanaweza karibu tabia yako ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kaa mbali na hao watu. Mwaka wa 2023 uwe mwaka wa mafanikio. Lakini sitokuacha hivi, sitokuacha hivi. Kuna kitu kikubwa ambacho nimekuletea. Nimekuletea nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza kama nilivyosema unaenda kwa Yesu ni furaha yangu. Wimbo wa pili unaenda kwa Heri mtu anayeamini. Wimbo wa tatu unaenda kwa Usinipite Mwokozi. Yaani nyimbo mbili ni wokovu. Wimbo wa kwanza Wokovu 121, wimbo wa pili Wokovu 158, na wimbo wa tatu ni Tenzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitokuacha hivi, acha tusikilize kidogo, tusome jinsi gani wewe unavyosimama kwa Mungu, jinsi gani wewe unavyosimama kwa Mungu utakavyokuwa au unavyofananishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anatupenda sana. Hata tushuke Mathayo 5 hapo hapo, mstari wa 15 kama sidanganyiki. Anasema hivi, wewe unaosimama na Mungu. Ni Mathayo 5 mstari wa 14. Anasema hivi, wewe unaosimama na Mungu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama upande wa Yesu Kristo, huzuni zitakupiga, utazarauliwa, utateswa, utatukanwa, watakuteta, watakukimbia, watakucheka, lakini anasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe matendo yako sasa yawe ya kung'aa. Mwaka unaokuja matendo yako yawe ya kung'aa. Ijapokuwa watakutusi, ijapokuwa watakukimbia, wewe wapende, wewe wafariji, wewe wasaidie. Hiyo ndo maana ya kuwa nuru ya ulimwengu. Matendo yao tofauti na wapagani, matendo ya nuru yao tofauti na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mwaka huu uwe mwaka wa faraja, uwe mwaka wa faraja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye Mathayo 5 mstari wa 14. Mathayo 5 mstari wa 14. Tena akasema, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mji hauwezi ukabebwa na maji, hata kama mafuriko yatakuja. Ukijenga nyumba yako juu ya mlima, watu wale wanaojenga chini chini kwenye mabonde, na nyumba yao yatapelekwa na maji. Mchura zao nani, vitu vyao vitapelekwa na maji. Vitu vyote wanavyojivunia vitabebwa na maji. Lakini wewe uliyejenga nyumba yako kwenye mlima, na mlima si mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye anakuita wewe kila mtu ajenge kwa jina lake. Anasema katika kitabu cha Ufunuo, yeye ni jiwe la pembeni, nyumba yani nani, paradiso, mji mpya, ulimwengu mpya unaokuja unajengwa na wa mitume 12 ambao wanajenga msingi huu. Tena tukirudi kwenye Waefeso nasema imani letu limejengwa kwa mitume na manabii, eh?
Kwa manabii na mitume, naye Yesu Kristo ni jiwe la msingi ambalo kila jengo hujengwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukitaka kujenga maisha yako mwaka unaokuja, ujenge kwenye mlima ambao ni Yesu Kristo. Ukitaka kufanikisha maisha yako mwaka unaokuja, ujenge kwenye mlima ambao ni Yesu Kristo. Huko hakuna maji ya kubeba, huko hakuna moto ya kuunguza, huko hakuna wezi wa kuiba. Nataka nikwambie kwamba watu watakucheka, wewe umekuwa kama mzee, lakini ipo siku utafarijika. Mbingu itafunguka kwa ajili yako. Na wale wanaojiona wamekuwa kama vijana, ipo siku kuzimu itafunguka kwa kuwachoma na kuwaunguza na kuwatesa. Mapepo yatawakaribisha kwa starehe wanazozipenda. Mwaka unaokuja usiwe mwaka wa starehe kwako. Mwaka unaokuja usiwe mwaka wa huzuni, usiwe mwaka wa kutembea hovyo kuliacha neno la Mungu, bali likumbatie neno la Mungu ili siku ya mwisho twende tukutane mbinguni. Albamu hii ni nyimbo tatu, na Mungu awabariki kwa kulisikiliza. Twendeni kwenye nyimbo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ni furaha yangu, amejawa pendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu, raha na faraja. Hata nikionja kufa, Yesu ni mchunga wangu. Hata nikionja kufa, Yesu ni mchunga wangu. Hata nikionja kufa, Yesu ni mchunga wangu. Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga naye Yesu. Mimi wake siku zote, ninataka kumtii. Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Kwa mikono ya upendo ninakumbatiwa naye, sitoweza kutafsiri pendo lake kubwa kwangu. Napokea nguvu yake, yanijaza moyo wangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari. Siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Msalabani umeniokoa, kaburi umeishinda,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
ukajifanya sadaka ya kwanza. Naja mbele zako e Yesu, Mwokozi wangu, upate kimbilio kwako, ili nikuone mbinguni.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Amena.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya.
Yesu, Yesu, unisikie,
Yesu, nalia mbele zako, nisikie Bwana.
unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamewe. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina cha kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Sina cha kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Yesu, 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 nisikie
Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya.
unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu,
Yesu, nalia mbele zako,
unisikie,
nisikie Bwana.